Swala ni nguzo kubwa tena ilo matin, mwenye kusimamisha kasimamisha din.
Swala ni nguzo kubwa tena ilo matin, mwenye kusimamisha kasimamisha din.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah.
Fresh. Alhamdulillah ala kulli hal, sema kulia mama ndani.
Hashindi huyo.
Namna hii nakwambia goli hilo. Angalia pasi zinavyopigwa hapa. Goli hilo nakwambia, goli hilo.
Oh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam vishehe. Naam, naam.
Ndugu zangu, naona adhana imeshaadhiniwa. Vipi hatuendi kutekeleza wajibu?
Wajibu gani tena huo? Si yenyewe tushapigwa na maisha, au unataka kutuletea majukumu mengine kwa tuyaelewi?
Wajibu wa swala.
Ah, mimi nilijua unaongelea nini, kumbe unaongelea swala. Wewe ushaswali mara ngapi? Imekufaidisha? Kwani ukiswali wewe unapata nini wewe?
Ndugu yangu, tambua, kwani hakika ukiswali unapata thawabu na unapata radhi na fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hizo thawabu unazijua? Mimi mwenyewe sina amani, sina furaha.
Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ndugu zangu, la, katika haya maisha la tabhath an saada wa anta la tusalli, usitafute katika maisha kuwa na furaha, amani, utulivu kama husali. Utulivu na amani unapatikana katika sala, lakini pia sala hiyo hiyo inamtenganisha baina ya Muislamu na sokuwa Muislamu.
Kwa unamaanisha sema kafiri?
Hapana ndugu zangu, ni mko mbali, sikumaanisha huko.
Tazama kwanza hicho kikanzu. Juzi juzi nimemwona kagaiwa, alafu kichafu hata kifue, lakini ukiniangalia mwanamume hapa nimetoka, alafu kuswali siswali na muomba Mungu muda wa shida tu na bado natoboa.
Subhanallah.
Msikitini tunapajua. Basi nendeni.
Funguliani basi chap chap basi mechi inaisha hiyo shekhe. Wewe.
Shatuharibia muda haraka.
Inshallah nataraji khairi nyingi kutoka kwao inshallah.
Naam.
Vipi hususan ile swala ambalo tumelizungumza kipindi kile, vipi chakuwa tayari au baada ya muda gani cha kwako?
Ile goli lilopigwa ile. Goli la maana lile. Uliliona?
Na wewe umebisha? Umeona mwenyewe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Shehe, ni hamuchoki nye?
Ndugu zangu, tumekuja na ujumbe ambao ule ule ambao tulikuja nao siku ile, kwani ni aibu iliyokuoje mtaani kwetu hapa tuna msikiti mkubwa tu mashallah, lakini cha kusikitisha hatujazi hata safu mbili katika msikiti wetu.
Mauzi haya. Sasa wewe ushajua kama muumini mpo kidogo, alafu najenga msikiti mkubwa. Unategemea sisi tuje kujaza? Mashehe, sasa hivi muda kutafuta tujue nini tunakula kesho. Washikaji gani wewe?
Au ushapewa pesa za msikitini wewe?
Haya maneno tatizo naingia.
Wewe vipi vishehe kuroga ni baba tuamshe, tuamshe.
La hawla wala quwwata illa billahi alazim. Inshallah usikate tamaa, hakika Allah yupo pamoja nasi na inshallah tunatarajia watakuwa miongoni mwetu inshallah. Inshallah. La taqlaq inshallah. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Mtu anapojitahidi mtu katika swala basi mambo yake.
Wa bwana Nasro sijamuona ni toka siku ile.
Unajua toka siku alikuja vile vishehe vile mpaka leo sijamuona.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Nimemuona kabadilika, pesa za msikitini hizi.
Ah, ushakuwa kishehe.
Sio hivyo, sio hivyo. Unajua tangu nilipoanza kuswali namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yangu yamenyooka hadi nahisi furaha kabisa, na namshukuru Mwenyezi Mungu kile kidogo nachopata riziki yangu.
Naam, hivyo ndivyo sala inavyoongoza maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo sala inamkataza mwanadamu maovu na machafu. Pia sala hiyo hiyo ndio ambayo inayotengeneza maisha ya mwanadamu aweze kuishi maisha salama na amani hapa duniani na kesho akhera. Na pia sala inamtenganisha baina ya Muislamu na sio Muislamu, na mja anaposali basi akaifanya vizuri ile sala yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba matendo yake yote yamekamilika. Lakini sala ile ile inapokuwa na upungufu, basi matendo ya mwanadamu yote, kuhiji, kufunga, kutoa sadaka, zaka, yote haya yanakuwa habaa manthura, mavumbi tu yenye kupeperuka. Pia Allah subhanahu ameandaa adhabu kubwa, adhabu kali siku ya Kiyama kwa yule ambaye alikuwa hasali. Wataulizwa watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, kitu gani ambacho kimefanya nyinyi mtio katika moto wa Saqar, moto wa Saqar? Watajibu, lam naku minal musallin, hatukuwa sisi miongoni mwenye kusali. Na ndugu zangu, tunawahabarisha kwamba haya maisha mwanadamu ni yenye kupita tu, kwa sababu kila pumzi ya mwanadamu moja, kila pumzi, tufikirieni ndugu zanguni, kila pumzi moja ya mwanadamu anapumua basi ipo karibu na kifo. Hatujui muda gani tutaondoka katika huu ulimwengu, kwani wangapi na wangapi walikuwepo katika hii dunia sasa hivi hawapo. Kulikuwa kuna watu maarufu Tujitahidini kusali kwa sababu sala ndio ambayo itakayofanya tuishi. Unaweza duniani ukamiliki vitu vingi vizuri, majumba, magari, lakini vyote hivi ikawa ni starehe ndogo tu duniani, akhera ukawa huna kitu, adhabu utakaoadhibiwa huko utasahau yote starehe uliyopata katika dunia. Yuko wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hapo hapo kweli maneno yako hakika, shetani alikuwa ametuchukua tu, tumejisahau.
Ndio ndugu zanguni, kwa sababu shetani ameahidi, amechukua ahadi kwa kupotosha waja wa Allah.
Ustadh, maneno yako tumeyasikia.
Naam.
Hakika.
Lakini sie namna ya kuswali hatujui. Tutafanya vipi tuweze kuswali?
Insha Allah, kuhusu kujua kuswali tutafundishana kadri pale ambapo tutapopata Allah atakapotuwezesha insha Allah. Lakini pia tusiache na sie kufuatilia kwenda madarasa mbalimbali, kuna kufuatilia mambo ya dini, kwa sababu Allah subhanahu la yu'badu bijahl, Allah yeye habudiwi kwa ujinga. Ili tuweze kufanya ibada zetu kwa vizuri, lazima tusome na tujue vipi tutafanya ibada zetu insha Allah.
Asante sana.
Insha Allah khair. Shukran sana.
Insha Allah. Insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislam, hakika leo insha Allah tutazungumzia kuhusiana na umuhimu wa sala pamoja na sababu ambazo zimepelekea ibada hii kuwa ni ibada ambayo yenye thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi ndugu zangu wa Kiislam, umuhimu huu ama sababu hizi zilizopelekea ibada hii kuwa yenye thamani mbele ya Allah ni kama hivi zifuatavyo.
Swala ni nguzo ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa maana mja akishikamana na ibada ya swala, akafungamana nafsi yake na ibada ya swala, inakuwa imani yake inazidi kuwa madhubuti. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, likulli shay'in amud, kila kitu kina nguzo. Wa amudu din as-sala, na nguzo ya dini ni swala. Wa amudu sala al-khushu', na nguzo ya swala ni unyenyekevu.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna salata tanha 'anil fahshai wal munkar, hakika ya sala inamkataza mtu na maovu pamoja na machafu. Tunajiuliza kwa nini mtu anasali ama unasali lakini swala hiyo haikukatazi na maovu pamoja na machafu? Ndiyo, kwa sababu kuna upungufu katika swala hiyo, ikiwa ni ndani ya sala, nje ya sala ama baada ya sala. Hivyo ili kuweza kufikia lengo la swala hiyo lazima tutengeneze, tujue pana mapungufu ili kuweza kufikia lengo la swala zetu.
Na vile vile yaqulu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, fa in salahat salaha sairu amali wa in fasadat fasada sairu amali. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema jambo la kwanza ambalo mja atauliziwa siku ya Kiyama ni swala. Basi ikitengenea swala yake ndio matendo yake yote ametengenea, na ikiharibika swala yake basi matendo mengine yameharibika. Ndugu yangu Muislamu unaniangalia, jitahidi kuhifadhi swala yako na uswali kwa khushu' na ikhlasi. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.